Amesalimika mami.
Anita, mimi nikitaka hizo vitu lazima niitishe, siwezi vumilia vumilia.
Umekuwa kwa ndoa miaka ngapi mam? Ah, Lydia umepotea.
Ehe.
Violet ukiwa Thika.
Mambo Anita.
Salama sana. Ati unaulizaga mzee nini mami?
Anita, unajua inalingana vile mmezoeana na mzee wako.
Ehe. Ehe.
Kuna mzee mwingine ambaye anakanga mkali kwa nyumba, so hata mkiwa pale kwa bed maybe unataka lakini huwezi muitisha.
Ehe. Mama umeolewa?
Mi nimeolewa.
Na wako ni mkali?
Hapana, so unajua wangu mi nimezoeana naye, mi nikitaka namwambianga jokes but anaona ni ukweli.
Ehe.
Unamwambiaga jokes kama gani mami? Tupatie lines.
So, unajua tunakwanga tumelala, so mi namwambia tu ai, mi nataka, alafu ananiambia unataka nini, namwambia nataka.
Eh. Aha. Aha.
So nikishamwambia hivyo, yeye pia anapinduka anaanza kunipapasa hivyo, tunaenda.
Christine ukiwa Isili.
Asante.
Niko salama kabisa mam.
Salimia Ngesi.
Nimesalimika, asanti sana.
Mimi niko na ruhusa ya kuitisha, niko na right, kwa sababu
Ehe.
Eh.
hata Biblia inasema msinyimane haki yenu.
Ehe. Well, sijui sina hakika Biblia imeandikwa hivyo exactly, lakini you're on the right track.
Kwa hivyo niko na haki na yeye ako na haki yake. Niko na right.
Yaani mnatumia Biblia kwa katiba. Alice ukiwa Emily ukiwa Embakasi.
Anita Rai, mambo.
Niko poa kabisa mami.
Salimia Geti.
Nimesalimika, asanti.
Sasa
Eh.
iko hivi,
Yes.
Aha.
unajua hii kama ni njaa, mi naunga Geti mkono kwa sababu
Aha.
Asanti.
hii ni njaa na kila mtu ako na njaa na ako right ya kuitisha hiyo chakula akule.
Mhm. Kabisa.
So hakuna mwenye anaweza itisha mwingine kando na mwingine, nyinyi wote mko sawa. Mimi nikisikia naambia fulani niko na njaa, unaweza nipikia kaka ugali?
Ehe. Mhm.
Anakuambia yes, kuja tupike tukule. So haina mtu kamili wa kuitisha, nyinyi wote mnaitishana. Mimi naunga Geti mkono.
Asanti sana.
Yaani unaita katiba chakula ugali.
Mkali si mkali. Sasa nikwambia Anita, nataka kujibu yule mrembo akasema alikuwa kwenye ndoa, ndo maana alitoka kwa ndoa. Alafu mwisho mwisho anasema kama hamuitishi vile anavyotaka anaenda Mombasa. That is what I'm trying to avoid. Ndoa ni ya watu wawili, bibi na bwana.
Yes.
Na mahitaji yako asipotimizwa ndani ya ndoa, itabidi utafute nje. Hasa kuavoid kutafuta nje, itisha muitishe.
Mhm.
Na mimi sitaki kusikia eti mwanamume ni mkali. Ukali, ukali, where is it even coming from? Huwezi kuwa mkali mpaka ati unaogopwa kupeleka Mombasa. Kama bwanako ni mkali kama pilipili, itabidi umketishe chini umweleze. Hata kama itangoja saa zile akitaka anaitisha na ukali, we kuja hapa nipatie. Mtu akitisha hivyo huwezi kumpatia, lazima anyenyekee.
Wanaosimpe.
Na ukali hivyo, peleka ukali yako mbele huko. Lazima unyenyekee, unionyeshe mapenzi. Ndio maana inaitwa love making. You're making love. Unanielewa?
Wanawake hii empowerment
Lazima unyenyekee, utoe meno. Hata kama wewe ni mkali aje, lazima unyoroshe sura, utoe meno kidogo mpaka yale meno ya Disemba yatokelezee, ushike na si kushika kama wewe ni mtu wa mjengo unakamata spana na unahama nyundo. Unashika, unabembeleza, ukali unatoka wapi hapo?
yu mbamba kuliko mwanamke akisema anataka kwenda Mombasa raha.
Si unasikia?
Akasema there is no man who ever gets tired of Mombasa raha. Tafadhali wanaume ukisema sema pako. We as a women community have seen worse. So sema on your behalf, sema pako. Women have bad testimony. So sema wewe mwenyewe haujashindwa, unajua.
Lakini the question was, wanawake tunaruhusiwa kuitisha Mombasa raha? Manake ulikuwa unasema mwanamke akiitisha Mombasa raha ni bwanake anaanza kusema yeye ni malaya. Unaelewa?
Umejulia hizo story wapi anyway? Are you watching pornography when I'm at work?
Sasa nikwambie, I have no interest. I can do it myself. Why watch somebody else doing it? To me it doesn't make any sense. Kitu ni kitu, kikuwa kwa ndoa mambo ni tofauti.
Mm-hmm.
Unaelewa? Ndio maana yule mwingine kisha anamuuliza wewe uko kwa ndoa? Hapana, ilimshinda. Ilimshinda kwa nini? Pengine sababu ni kuwa yeye kwa anaogopa kuitisha Mombasa raha, anafikiria atajajiwa. Hapana, hakuna kitu cha usiri kama Mombasa raha kati ya bibi na bwana. Na ndio maana Anita niko na hii seminar 31st.
Uh-huh.
Tumeelewana? All Saints Cathedral, mentor mentee.
Yes.
Every woman is an older woman in her life. Kuna mambo mengi hatujui how to go.
Mm-hmm.